Haya basi mtazamaji, tukiwa tunaendelea kwenye episode ya 44, tunaweza kuona basi yule mlinzi wa mama ambaye anafanya kazi katika hii kampuni aliweza kwenda kumuita Dao Mingsi, anamwambia kwamba basi mama yake anamuita, anahitaji kuwa na mazungumzo naye. Baada ya kila kitu basi mlinzi alimtazama Shankai na binti anaonekana yuko happy kwelikweli. Kitendo kile cha kuweza kujua kwamba pana dalili nzuri tu za kumbukumbu za kijana kurejea, basi binti alifurahi sana. Sasa tunaelekea upande huu, Chingha akiwa na binti anayeitwa Mimi.
长，
Anamuuliza wewe vipi Chingha?
怎么都请教？
Ni kwamba unasali au mbona uko hivyo tu tangu tumeanza hapa kula? Akasema sasa, yani huyu Dao Mingsi, yani inawezekana vipi kwamba yani kumbukumbu zake hazijarudi kama tulivyotarajia?
怎么可能没有？
关于这一点，
Binti akasema labda kuhusiana na hilo mimi kuna wazo ninalo. Jamaa akamuuliza wazo gani?
亲爱的学
Kwambia unafikiri labda ni nini zaidi ya kwamba pengine kuna kitu ambacho kinamuunganisha yeye na kumbukumbu zilizopotea.
长，
Labda wewe ndo ufunguo wa kumbukumbu zake. Aha, kijana akapata idea.
你说
Akamwambia unasemaje eti? Umepigaje hapo?
学长
Akamwambia ukweli ni kwamba Chingha wewe inaweza kuwa ni mtu muhimu sana katika swala la kumbukumbu za Dao Mingsi.
能帮长恢复记忆，
Pengine wewe ndo unayeweza kumsaidia jamaa kumbukumbu zake ziweze kurudia. Akasema basi wewe utakuwa uko sahihi. Baada ya kusikia vile, kijana akaanza
所以学姐找回幸福的，就亲爱。
akamwambia kama ambavyo umekuwa mtu wa karibu ambaye unamsaidia Shankai, pengine wewe ndio kiungo muhimu unayeweza kumsaidia Dao Mingsi. Akasema sasa kutokana na hicho ulichosema, kwa hiyo kumbe mission yangu mimi ni kuweza kumsaidia basi Dao Mingsi kuzipata kumbukumbu zake tena.
我 爸爸说，
Akamwambia ndiyo, baba yangu aliwahi kuniambia kila mtu lazima alijue kusudi lake duniani.
才是有。
Wewe sasa kusudi lako si umeshalijua? Kwa hiyo mimi nakutia moyo. Akasema basi wewe uko sawa sana, na mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya Shankai.
因为现在做任何事情。
Binti alifurahi sana kuyasikia maneno haya, akamwambia ukweli ni kwamba mimi ninampenda sana Shankai pia. Ni miongoni mwa watu wengi ambao ni wapambanaji sana. Sema sikiliza mimi, hebu kula sasa, acha kuongea tu, wewe unakula wakati, I mean, unaongea wakati chakula kiko hapo. Haya mtazamaji, kuna mtu mmoja anasema hello DJ Lukindo, uko poa sana. Mimi napenda sana kazi zako nzuri, napenda sana movie zako. Mimi natokea Burundi lakini sasa hivi niko nchini Kenya. Unaitwa Mshirimana Odette.
我等一下。
Majina ya Kirundi hayo eh? Haya, sawa sawa. Wakati binti akiwa pale peke yake alianza kupata wazo fulani. Unajua imefika mida ya kula, kuna idea ikaja. Alishazoea ikifika mida ya kula huwa wanakuwa pamoja na kijana. Lakini sasa ule mchana unaweza kuona mama alimuita mwanaye. Akamwambia nimearrange kitu fulani kizuri sana. Nimeweza kuarrange appointment ya daktari.
彻底
Huyu ni daktari ambaye anahusika na mambo ya neuron. Huyu ataweza kufanya kitu na wewe kitakachoweza kukusaidia.
如果
Kwa hiyo unatakiwa uende. Akasema basi yes, inabidi aongozane na mimi. Mwanamama akatafakari sana kile kitu. Akamwambia hivi labda hebu nikuulize, wewe na Yesa sasa hivi mnaendeleaje?
吗？
你的意思好像是说，我跟叶莎应该不好。
Hebu nikuulize labda mama, na wewe unamaanisha nini? Unataka mambo yetu yawe sawa, si ndio?
也许是妈咪想的太多了。我总是觉得，
Inawezekana muda mimi nina matarajio makubwa sana, lakini wewe na Shankai inaonekana ni kama mmekuwa karibu sana na ukilinganisha basi historia ya uhusiano wenu wa zamani, inawezekana pengine mchumba wako Yesa akawafikiria vibaya.
心啊，
杉菜是叶莎的好朋友，
Mama, lakini Shankai ni rafiki kwa upande wa Yesa, yani yeye na Yesa ni marafiki. Kuna shida gani hapo?
叶莎不
Labda pengine huwezi jua Yesa ataichukuliaje hiyo. Maana yake si kila mwanamke anaweza kufanya mjinga. Wewe unamuongeleaje labda upande wa Shankai, unamuonaje? Yupo mtu mmoja anaitwa Paulo Hamisi ameandika ujumbe wake hapa. Anasema DJ tuko pamoja sana. Asante DJ wetu, unajua kutuelewesha vizuri sana.
女友
By Paulo kutokea Singida.
的在
Asante sana Paulo kama unaelewa.
他来
Anasema ukweli ni kwamba mimi nimeona jinsi unavyojitahidi mama. Akasema kusema ukweli mwanangu ni kwa sababu pia nakuhurumia mambo yanavyokwenda upande wako.
可
Na pia uangalie pengine huyo Shankai anataka nini.
你跟
Asije sasa kafikia mahala akatenganisha uhusiano wako wewe na Yesa.
叶莎的芹菜而
Hivyo hujaona tu inaonekana kabisa Yesa pengine anapitia wakati mgumu lakini hajakuonesha tu.
杉菜
Akasema hapana, haiko hivyo mama.
Akamwambia sasa wewe na huyu Shankai ni kitu gani kinachokufanya mpaka muwe karibu?
我可是一路看，
Nimekuwa nikimwona kila wakati ni kama anakusogelea tu.
千
Hivi huoni kama anamtesa mtoto wa watu eh?
是 他自私的占有欲。
Huyu binti anaonekana ni mbinafsi sana.
出那场
Muda wote, yani kila wakati anakusogelea sogelea tu. Umeshasahau kwamba yeye ndio sababu ya wewe kwenda kupata ajali kule Spain, Barcelona. Anasema sasa inafikia wakati inabidi na wewe ujitambue.
过去的那些不愉快，
Usimleteletee mtoto wa watu mapicha picha hapa mpaka anakosa furaha.
他也够聪明，
Na usijikute sana wewe una akili. Inawezekana huyu binti anajua kila kitu, lakini hataki kuingilia wala kukuonesha chochote.
跟车祸的责任推给
Sasa anasema ifikie wakati uweze kuliona hilo.
让惭愧。
Ehe, yes, yeye anaweza kunyamaza tu, lakini hata pamoja na yote yaliyotokea, unaona jinsi ambavyo anajitahidi kuwa karibu na wewe. Ni kwa sababu pengine anataka wewe ufanikiwe.
但
Hebu achana na mimi mama. Kwa hiyo kama mimi nimepoteza kumbukumbu, bado ninaweza kuona, bado ninaweza kula, bado ninaweza kutembea. Unaanza kuniambia vitu vyako hapa.
你
Sasa huyu kijana hanaga uhuru, hata walinzi wa pale nyumbani wanamsikiliza mama zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo pale wamemzuia.
在这个。
Kumwambia mwanangu, nisikilize, mimi ni mama yako tu. Hata kama ungeinua sauti yako kiasi gani, hakunaga mtoto ambaye basi anakuwa kwa mama. Mimi nakueleza kile ambacho naona tayari kinakuja kutokea. Basi nimeshakula, asante. Kaondoka pale kwa kiburi, kijana anasepa zake. Mtazamaji, nakukaribisha sana kwenye episode ya 44. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na basi hii ndio kazi yangu mimi kuhakikisha wewe unafurahi wakati wowote ule basi, na wakati huu basi nikukumbushe wakati tunapoendelea katika episode hii ya 44, My Destiny, My Desire, ni kitu ambacho basi nataka wewe ukae karibu na simu yako leo. Hakikisha una MB za kutosha, hakikisha vile vile basi unakaa sawa, na vile vile pia unafuatilia kila episode. Kuna surprise nzuri sana katika episode hii. Hebu hakikisha hakuna sekunde inayo kupita, unakwenda na mimi mpaka tunapofika tamati kabisa. Binti kazini amefikia wakati na yeye kuna hali fulani anayo, kuna mood imepotea. Kwa hiyo anajikuta kuna namna fulani hawezi hata kufanya kazi, hayuko happy kama ambavyo tumemzoea. Kidogo kuna simu ikaita, akafurahi sana. Hey, yes, vipi? Ah, usiku leo sio eh? Haya, sawa, nimekusikia. Basi sawa, tutaonana baadaye. Haya, kwa heri. Wakaagana vizuri pale. Haya, wakati mwingine basi mtazamaji, si mbaya nikikukumbusha juu ya neno my desire. Nimelielezea mara nyingi sana. Hili ni neno ambalo linalenga kuongelea dhamiri. Unasikia, ukiwa na dhamiri ya kitu fulani unaweza kusema my desire is to be somebody, labda a technical manager, IT manager, my desire is to be a number one voice over in the country. Unakuwa na kitu fulani, una dhamiri yako, unataka, una desire fulani. Inaweza kumaanisha kitu ambacho kinaonyesha ujasiri fulani wa kimaadili au labda tamaa ya kitu fulani. Unataka kitu fulani, unakitamani kile kitu fulani, unakienvy. Unajua kuenvy mtazamaji, unatamani kitu fulani kiwe kwako, kitokee kwako namna hiyo. Haya, tazama hapa basi, wakati tunaendelea, kijana akafanya kitu ambacho, haya ni mambo vijana wanafanyaga. Wewe umelala, mwenzako style ya kukuamsha sasa. Anaweza akapiga kopo au akaenda akapiga tu makelele, basi limradi tena kwenye sikio lako, hajui umelala na hajui nini kinaweza kikakupata. Sijui siku moja daktari mmoja atuambie kama kuna madaktari wanaangaliaga hizi picha hapa kwenye YouTube yetu, watuambie kwenye comment nini kinaweza kutokea kama mtu akikushtua ukiwa usingizini. Haya, wakati huo basi mtazamaji, unaweza kuona hapa kijana akiwa amemwamsha bwana mdogo hapo, wakaanza kupiga story. Huyu ni Semeni, ameenda kumwamsha Lei. Kitu napenda kuhusiana na hii tamthilia, Lei ni kijana ambaye anapenda sana kulala. Anapenda kulala sana na vile vile anapenda kuwa peke yake sana.
工作累到胃出，
Sema oya, vipi mpaka saa hizi umelala tu mzee?
在工作键盘。
Au una matatizo wewe? Sema sasa ndo uje kunishtua namna hiyo.
公司有我没我没差，我只负责盖章跟签名啊，每天盖盖盖盖到下班。这种班不算
Lakini wakati huo basi Lei anamuuliza sasa wewe mbona mpaka sasa hivi uko hapa?
兴趣
Wewe ulitakiwa uende kazini huko, babako sasa hivi anakufuatilia sana. Sema hapana, mimi hata hamna mtu atanimisi nisipoenda huko kazini.
哦。
Watoto wa matajiri hao mtazamaji. Aende kazini asiende, Hamna atakaye miss na maisha yataendelea. Sasa kidogo akiwa anapiga story na kijana wake, unaona kijana bado anataka kulala.
起床。
Bana we, hebu amka bana, we muda umeshafika wa kuamka bana. Mara mpigie kelele. Unaona anavyompigia kelele ili mradi aamke tu. Haya ndo mambo ambayo vijana wanavyokosaga akili.
远了啦，我们 F4应该去聚一聚吧。
Wanakuaga na utani wa design fulani sampuli hiyo. Haya basi, huku na huku. Mtazamaji, na kukumbusha umuhimu wa wewe kusubscribe kwenye channel yetu. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabofya ile notification bell.
话，
Oya mwanangu, mbona kama leo umeamua sana kuja kunisumbua?
还有，你上
Yaani umekuja kuniimbia imbia makelele yako hapa, au kama unataka basi mashindano nenda kaimbe kwenye vipindi vya TV huko.
听你还
Mwambie, hey, yani kwamba mimi niko hapa na kuamsha mzee, umekasirika kabisa.
没
Sasa hana company leo. Siku hizi Semeni anashinda kazini. Sasa mtu pekee ambaye anajuaga ni mvivu mvivu yuko nyumbani ni Lei. Lakini baadaye walipata muda wa kuwa pamoja.
还是你也缺席太久了吧？
Jamani, ni muda mrefu sana hatujapata muda wa kuwa pamoja kama hivi. Kunywa pamoja kama hivi.
之 后已经跟我爸喝过了。
Lakini mimi ndugu zangu nimepata muda wa kushare kidogo, muda wa kula na baba yangu, kunywa na yeye.
最近我这
Na nimepata kidogo moyo na nguvu.
讲，虽然
Kuna energy fulani imekuja kwenye mwili wangu.
孤儿找到情感不错的感觉。
Anasema ukweli ni kwamba nimeona mambo mengi yamebadilika pale nyumbani. Hii kidogo imenifanya mimi pia nimekuwa na furaha sana. Basi wakamfurahia mwenzao pia kwa kugonga cheers. Unaona wenzetu biashara ni vitu vya kawaida. Kuna chupa moja likubwa liko mezani pale.
我当然是孤儿找。
Mambo ya matangazo hayo. Haya basi, wakati huu mtazamaji kamuuliza, okay, sasa wewe tukuulize.
我跟我爸的关系，
Baba anasemaje? Sema unajua baba na mimi tumekuaga tu kama hatuelewani design fulani.
反而让我们父子之间
Sasa kutokana na hali ambayo mimi nilikuwa naipitia pia ya kuumwa na nini, inaonekana imenisaidia mimi kuwa karibu na baba.
接受你现在的你，
Naona kila kitu sasa hivi kimeanza kuwa vizuri.
很快就会。
Yale mambo ambayo baba alikuwa amezoea kuyafanya yameanza sasa, tunaanza kusahau.
我今天发现一件很奇怪的事情，
Jamani, kuna kitu leo kimetokea. Wakati nilipokuwa nimempita Chingha, niliweza kumtambua ghafla tu.
哎，奇怪的是，我
Halafu nikajipata tu nimeita jina lake tu. Wakati basi wakiwa wanaambiana hapo kuhusiana na habari zilizotokea, unaweza kuona kuna kitu fulani wenzake pia wakashangaa. Sasa anasema kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba eti nimeweza kumkumbuka Chingha, lakini hakuna kitu kingine ninachokikumbuka.
没关系，
Yaani hii kidogo imenishangaza hata na mimi.
再干一杯。
Basi na hilo pia wakalifurahia. Wenzetu hata kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha wao wana celebrate. Haijalishi mpaka upandishwe cheo, hapana. Kwa hivyo na wewe celebrate kila siku. Ukiweza kupata dili mpya unapiga kidogo champagne. Namwambia sasa hii ni habari njema mzee wangu. Hii ni habari njema. Lakini pia vile vile kijana wao sasa anaitwa Mizu. Akaanza kuwaelezea, mama bana amenitafutia msichana. Lakini bana yule msichana mimi na yeye nakuwa nahisi kama yani tu hatuendani. Si kusema kama ni mpuuzi, ni mjinga au nini, lakini pia mimi namuona hata anivutii, ni mbaya, yani namuonaje sijui. Sasa kama humtaki mzee si umwache tu.
当然烦呢，
Kusema ukweli yani sijui hata niwaambieje.
还有人跟我
Yaani inaonekana kama kila kitu ambacho mimi nataka nifanye au kile ambacho namuonesha ili kusudi labda anikimbie, aniache, anichoke, yeye haoneshi kabisa hata kunichoka, ndo kabisa anaonekana kama vile yuko tayari kwenda sambamba na mimi hivyo hivyo.
钱要跟他
Wenzake wakashangaa.
继续无聊的
Basi kama ndio hivyo, nyinyi endeleeni tu kwenda kwenye hizo date zenu za kila siku. So unanielewa ndugu yangu? Sababu sasa Mizu hata ukikataa itakuwaje sasa au ni nini kitakachotokea?
你不喜欢他不就好了？
Au kwa nini basi kama ikiwezekana mwambie binti mwenyewe kwamba humpendi. Lakini nimeshamwambia, nimeshamueleza. Nimemwambia kabisa kwamba mimi bwana mimi sikuelewi kabisa. Lakini binti hasikii.
那我现在
Ngoja muone, mimi nampigia simu sasa hivi sababu pia kuna appointment inabidi nionane naye usiku.
阿四，只要开口，
I say. Lakini ukweli unajua sisi jinsi tulivyo tangu tukiwa chuo haijaitokea kuna mwanamke yoyote atatukataa sisi.
是吗？
喂，
Inakuwaje? Ni mimi Mizu.
跟我兄弟在一起啊，你把叶赛找来。
Niko na washikaji zangu hapa. Sasa wakati anapiga simu kule, wakamuuliza sasa kijana wao pale, vipi na wewe? Upande wako mahusiano yako na Yesa yanaendeleaje? Ndio kijana akakamata simu yake anataka kupiga. Lakini usisahau basi binti Shankai alikuwa amezungumza na Yesa ile katika wakati ule alipokuwa ofisini, wakutane baadaye. Sasa ndio wamepata time ya kukutana, wanapiga msosi pamoja. Mshikaji wangu wewe, nasikia siku hizi unafanya kazi hata mchana hauli chakula. Akasema yeye ndio.
Lakini si unajua ni kwa sababu kidogo sasa simu kule kuna kaujumbe kametumwa kwenye simu ya Yesa. Halafu ni sauti ya Dao Mingxi. Kwa hiyo binti kabidi aufanye ule ujumbe kwenda kwenye sikio moja kwa moja. Niko na Shankai hapa. Ai, sasa unajua tena Shankai anampenda sana Dao Mingxi. Anaposikia tena Yesa ndo anasema vile, basi ile kitu kama ikaingia kwenye moyo kabisa. Na hisi imeingia ingia kabisa kule ndani. Sasa akaanza kumwambia, ai aisee, simu yako inaita vizuri. Binti huyo anajuaga kutafutaga sana sababu za namna fulani ambazo huwezi ukahisi kama kuna kitu ameelewa. Ni kama anajaribu kuipotezea ile story. Na hataki kuonesha kama imemkwaza. Kumwambia sasa, kwa nini umebadilisha tena hiyo sauti?
我本来就想换，太丢。
Anasema mimi ni kawaida yangu, mara kwa mara wanabadilisha tu milio ya simu yangu. Yaani baada ya kusifiwa, eti kabadilisha ule mlio. Unajua kuna simu za watu zikiita unatamani iendelee kuita. Haya, niambie shoga, ulisema kwa nini unauaga unaachaga kula mchana? Basi tu waga na kuaga busy inatokea mpaka naacha kula mchana. Anambia, sasa angalia afya kwanza.
晚上睡不着的时候可以看。
Na ikiwezekana basi nakununulia vitabu ambavyo jioni kabla ya kulala unajisomea somea. Haya, stori zao ziliendelea kwa staili hiyo. Sasa haieleweki, inaonekana alikuwa akiongea kwenye simu na kijana, lakini haieleweki ni kama alimkatia simu au inakuwaje. Sababu kijana kama vile unavyomuona, yani furaha yake imezimwa ghafla. Haya, mimi ninachoelewa ni kwamba inawezekana Yesa anamtengenezea mizengwe kijana wa watu ili kijana amchoke na atabaki na option ya Shankai tu. Ndicho nachohisi, sina uhakika. Wenzake kumwambia vipi umempigia? Akasema yeye nimempigia, lakini amesema kwamba yupo pamoja na Shankai. Hii sio surprise kweli? Sasa wao wanapanga kitu gani? Mbona wamekutana wao kwa wao? Kwa nini unasema hivyo? Hebu sema tena, rudia. Yaani ulikuwa unamaanisha nini? Mizuo akajiongeza akamwambia achana na hiyo.
不 是今晚喝酒。
Hiyo kwanza sio hoja yetu usiku wa leo. Maana yake walikuwa na mambo mengi wanayoyaongelea.
三个，
Sasa jamani, samanini kidogo, kuna mambo ningependa kuwaomba nyinyi watatu.
你们都不是很赞成，
Mnajua kwamba Shankai anafanya kazi pale kazini kwetu, si ndio? Akasema ndio.
赞，只是怕伤害受伤害。
Hebu niwaambieni kwa nini. Nafikiri labda pengine alikuwa anahofia utaumia na anapenda kuwa karibu na wewe ili akulinde.
这个杂草，越
Na hajali yule binti kwamba atapitia changamoto za namna gani. Unaona, na ndio maana pia amekuwa rafiki wa karibu wa Yesa.
面的话，
Na si kusema kwamba eti ana nia nyingine.
你的意思是说，
Kwa hiyo nyie mnamaanisha kwamba Shankai amekuja kwa sababu hizo ndio maana amekuja kufanya kazi kwenye kampuni yetu?
说不定对
Sio kwamba kuna kitu kingine kilichojificha kweli? Lei akasema kwani kuna shida gani kaka?
山菜共，
Unaanza kufikiria kitu kingine?
他勇敢的选择另外一个方式来爱。
Labda anajaribu pia kutafuta njia nyingine ya kukurejeshea hali yako ya kawaida ili muendelee kupendana. Ni kwa nia njema tu. Hii kitu ikamfanya kijana huyu kufikiria sana. Kidogo akasikia kasauti kule, samahani nimechelewa sana. Sasa huyo ndio binti ambaye basi anatokaga na Mizuo kwenye deti zao.
建设总
Oya mwanangu, haya mtoto wa kibosile huyo hapo. Hatimaye sasa ameshafika. Mizuo, sisi tunakuacha. Au basi kama ikiwezekana tutambulishe. Haya, sasa kijana unajua hampendi kabisa yule demu. Kwa hiyo ikabidi asimame pale kwa heshima. Akafanya introduction. Jamani, kama nilivyowaambia, akamwambia binti hawa ni marafiki zangu na nafikiri nilishakwambia jinsi ambavyo sisi tuko karibu.
你掉到海。
Ni watu ambao tumekuwa pamoja na tunashirikiana kwa kila kitu. Kwa hivyo basi ukiwa na jambo lako yoyote kati ya hawa wanaweza kukusaidia kama mimi si. Basi wakaelewana, sawa sawa.
道明寺，那第三代接班人，
Lakini Dao Mingxi, wewe ni rafiki wangu wa karibu zaidi, nafikiri pia si mbaya. Hebu leo msalimie shemeji yako. Habari shemeji. Salama tu shemeji, mambo. Basi wakasalimiana pale. Haya, huyu ni Lei. Yeye amebobea katika masuala ya mambo ya bima, insurance. Hey, jamani nimesikia stori zako, nasikia pia unajua sana kuogelea. Ni kawaida.
自己。
Huwa inatokea mara chache nikipata muda naenda kufanya mambo hayo. Aha, basi huyu mwingine ni CEO anaitwa Semeni, sasa hivi anaendesha kampuni ya baba yake.
庆功宴，
Asante, nimesikia habari zako kutoka kwa baba.
初四，
Ameniambia jinsi ambavyo uko vizuri kwenye kazi.
呢？
Ai, kwa kweli nafurahi sana kukujua, najua unajua vitu vingi kwenye biashara.
的大力
Haya, basi nashukuru pia shemeji, karibu sana uketi. Wakakaribishana pale, binti akaenda akaketi pale. Mtazamaji, unaona mambo hayo, ukikutana na mtu yoyote ni mpya kwenye maisha yako au basi hata ni marafiki zako, uko na marafiki zako wengine, unaanza kufanya introduction. Hicho ndio kitu inachotakiwa ufanye. Sio umekaa tu pale uko kimya, wenzako waambie, bwana huyu mshikaji wako nini? Wewe sio mpaka uulizwe. Unatoa introduction pale.
很高兴。
Jamani, nashukuru sana kujumuika na nyinyi. Naomba ninyanyue glasi kwa ajili ya nyinyi wote. Mtoto kwanza sijui alikuwa na kiu nyingi sana, akaipiga ile yote mpaka ikaisha.
你不用太高，我们刚
He, we vipi bwana? Mbona ghafla unakunywa namna hiyo?
谁 能让他
Unataka utumalizie chupa yetu hapa?
飞 船水道？
Sijawahi kuona girlfriend anakunywa wine namna hiyo. Wewe ni mlevi ni? Na ashumu tu kama alimwambia hivyo mtazamaji, lakini hakusema hivyo. Alijaribu kumuuliza vipi, mbona ghafla tu unaonekana una furaha baada ya kuwaona marafiki zangu?
给我这么大。
Akasema sasa hebu niambie, mbele ya marafiki zangu hapa, je, leo uko tayari nikupe zawadi? Akamkisi bwana mbele ya washikaji zake. Na hapo basi mtazamaji, ndio tunakuwa tumeikamilisha episode hii ya 44. Na mimi basi nikukaribishe tena kwa mara nyingine, tukutane katika episode ya 45 kwa sababu ya mwendelezo. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha mtazamaji, tunakuwa pamoja katika mwendelezo wa tamthilia yetu, lakini vile vile basi usiache kuniandikia maoni katika sehemu ya maoni au katika sehemu ya comments. Mimi niko pamoja na wewe mpaka tamati, na nina imani basi mtazamaji, tutaendelea kuwa sambamba, tutaendelea kuwa pamoja mpaka tuone basi mwisho wa season hii ya pili mambo yatakwenda namna gani. Nitaendelea kuandika episodes namba zake na vile vile kukudokeza nini kiko katika hiyo episode. Ukisoma tu kichwa cha habari hivi utaweza kuelewa nini ambacho kinaenda kutokea ndani ya episode hiyo, na nitatumia maneno ya Kiswahili. Hii itakusaidia sana kuelewa haraka sana, kupata ile picha halisi ya ni nini ambacho kimo ndani ya episode hiyo. Basi usisahau pia tuna channel yetu mpya mtazamaji, inaitwa Mr. Lukindo. Mr. Lukindo ni mimi mwenyewe. Nina channel yangu mpya ambayo basi hii ni mahususi kabisa kwa ajili pia kukuwekea tamthilia nzuri ambazo zina mvuto, tamthilia zitakazo kuvutia. Ili basi mambo yaweze kwenda vizuri, hebu mtazamaji fanya jambo moja tu, hebu nenda katika channel hiyo, nenda kwenye YouTube, andika pale Mr. Lukindo, subscribe. Lakini kama haitoshi basi unaweza kuona linki nimeipini katika sehemu ya comment hapo chini. Unaweza kutumia njia hiyo kwenda moja kwa moja, fungua linki hiyo na kisha basi unaweza kubofya tu subscribe. Asante sana kwa wakati wako mtazamaji, tukutane kwenye episode ya 45.